Ebana, mambo vipi mtazamaji wa Data Sports? Jina langu naitwa Cisco, karibu nyumbani, karibu tujuzane kile ambacho tumekuandalia nyakati hizi. Mambo ni mengi kweli kweli, muda ni mchache, lakini muda huo huo mchache haufanyi sisi wana michezo tushindwe kupeana taarifa bora hasa zinazotokea kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tunaanzaje kukosa kukupa hizi taarifa ambazo zinapewa nguvu kubwa mno na Bati Quality, kampuni bora ya Tanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile zenye matilio ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu bwana, miaka 10 ya uangalizi. Nunua bati wewe ili aje kutamba nayo kijana wako. Katalambula Yusufu, mambo vipi?
Mambo vipi?
Uko vizuri?
Ya, nipo vizuri, namshukuru Mungu.
Bwana, hatari eh? Mnyama amesafiri.
Hatari kweli kweli.
Mnyama amesafiri, amekwenda kuliwakilisha taifa la Tanzania.
Amesafiri. Yeah. Swadakta.
Inaelewa vizuri na CS Sfaxien,
Yeah. Juventus Al Arab.
Juventus Al Arab ya Bongo, ya Afrika.
Al Arab. Hatari.
Juventus Africa.
Juventus Al Arab. Yeah.
Jina gumu hilo. Juventus Al Arab.
Kama uli tende gumu. Kama unatumia tende maziwa kawaida.
Juventus Al Arab. Juventus Al Arab.
Juventus Al Arab.
Sawa, bana, yako mengi sana lakini kubwa zaidi kwanza kamata kabumbu namna hiyo, alafu
Ah, na kesi nao na kesi nao, yeah.
okay. Sawa. Sawa. Bana, nataka tutazame kwanza mchezo wenyewe utakuwa ni mchezo wa aina gani, lakini kundi la Simba ukilitazama jinsi lilivyokaa na huu mchezo ni mchezo wa aina gani, kabla hatujatazama namna ambavyo Simba wanatakiwa waingie na kikosi gani kuukabili huu mchezo.
Ni mechi ambayo huenda tukakutana na surprise kwenye mchezo huo, au unaweza tukaona mwendelezo wa kile ambacho kimetokea kwa mechi tano zilizopita.
Yes. Okay. Ndio.
Ukichukua mechi tano za nyuma za CS Sfaxien, kwa maana jumla michuano yote wamepoteza mechi zote tano.
Yes.
Ukija kwa Simba ameshinda mechi zake zote tano za nyuma.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni mechi ya aina gani, lakini pia isivyo bahati kwa Sfaxien wanaenda kucheza na Simba kwenye ardhi ya nyumbani, lakini sio kwenye uwanja wao ambao wanautumia mara zote.
Yeah. Yes.
Na pia mbaya zaidi pia wanaenda kucheza pasipo na mashabiki wao.
Okay. Mashabiki wao very sure.
Yes, kutokana na adhabu ambayo wamepewa na CAF kwa kile ambacho wamekifanya katika dimba la Benjamin Mkapa.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo Simba wana hiyo advantage, ingawaje pia ili iwe advantage inategemea na wewe utaitumia vipi, kwa sababu wapinzani wao walienda kucheza na MC Alger pasipokuwa na mashabiki, lakini bado pia wakafungwa Young Africans.
Yeah.
Kwa hiyo Simba anaenda kwenye huo mchezo akiwa na pointi zake 6 kwenye kundi A la CAF Confederation Cup. Anaenda kukutana na timu ambayo haijapata ushindi wa aina yoyote, kwa maana wamepoteza mechi zote tatu, kwa maana wao wanaburuza mkia wakiwa na alama 0.
Okay. Yes.
Kwa hiyo naamini Simba ataenda kupush ili kuhakikisha kama sio pointi 3 basi wanapata walau pointi 1 ili kwa kuongeza kwenye pointi 6, kwa maana wawe na pointi 7 ili waangalie mechi mbili ambazo zimebaki nini ambacho watakivuna.
Yes. Yes. Watakikusanya.
Yes.
Yes.
Tumeizoea kuiona Simba ikiwa inahitaji kuvuka tu kwenda robo finali, lakini kwa sasa hivi Simba wanahitaji hesabu zao ziwe juu zaidi ili waongoze kundi, kwa sababu moja ya faida ya kuongoza kundi kwenye robo finali unaweza kukutana na timu dhaifu, kwa sababu sio mara zote, ila mara nyingi sana timu dhaifu huwa zinakuaga nafasi ya pili, alafu zile timu ambazo ni timu bora huwa zinakuwa kwenye zinamalizaga kundi juu.
Yeah.
Ukiangalia kinao Zamalek na Berkane na kadhalika, mara nyingi sana wanamaliza kwenye nafasi ya kwanza. Kwa wale ambao nafasi ya pili ukiwapata kunakuwa na ahueni wewe kuweza kuvuka hatua robo finali mpaka kufika huko ambapo utafika. Kwa hiyo naamini kwangu unaweza ukawa ni mchezo mgumu kwa sababu Simba atahitaji kupata matokeo, lakini pia kwa CS Sfaxien tuliwaona kwenye mchezo wao kwa Mkapa, Simba alikuwa na mashabiki wake, lakini ilihitaji dakika za mwisho kabisa kama sio za jioni kuweza kufanya Kibu Denis kuweza kufunga goli lile la kichwa. Kuna ugumu ambao waliupata Simba Sports Club. Na wao Sfaxien wakiangalia Wana uwezo wakasema kwamba zimebaki mechi tatu, tukipata alama 9 kuna lolote pia tunaweza likatokea.
Yes. Inaweza likatokea.
Kwa hiyo tufanye nini?
Very sure.
Tuanze na huu mchezo ambao upo mbele yetu. Kwa hiyo tunaweza tukaona timu zote zinaenda kukutana zikiwa zina morali na zinahitaji ushindi katika huo mchezo. Yote kwa yote, yule ambaye atajiandaa vizuri ndiye ambaye atapata ushindi siku hiyo, lakini kwangu mimi naona wote wana nafasi ya kuweza kupata matokeo yaliyokuwa bora kwa vile ambavyo wao wamejiandaa.
Sawa, wote wana nafasi ya kuweza kupata matokeo kwenye huu mchezo, lakini klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ilitumia vizuri mechi zake za nyumbani, kwa maana amekusanya alama zote sita alizostahili kukusanya kwenye michezo mitatu ambayo amecheza. Ikumbukwe Benjamin Mkapa alicheza mara mbili, akasafiri akarejea tena sasa hivi kwenye duru la pili kwenye hii hatua ya makundi kombe la shirikisho Afrika anakwenda kucheza na CS Sfaxien. Mambo ni mazito, lakini kubwa ni shime kwa mnyama, kwa sababu anaiwakilisha na kuipeperusha vyema bendera ya taifa hili la Tanzania. Moja kwa moja tutazame sasa kikosi ambacho Mwalimu Fadlu anastahili kuingia nacho ili kuleta furaha kwa Watanzania ambao kila Mtanzania nyakati hizi yuko anapiga dua na maombi makubwa mno ili Simba isiweze kupoteza, si ndio? Ama kuna Tanzania wanaiombea Simba mabaya?
Akosikanagi.
Lakini hili jambo hili ni la kitaifa. Kama tunaiombea Yanga ifanye vizuri na Simba ifanye vizuri, tunaiombea Simba na Yanga ifanye vizuri, sio kwenye ligi.
Sahihi.
Au kwenye ligi wao wataniane, waburuzane, wachekane, lakini kwenye mashindano ya kimataifa pale inasema. Ndio maana hata ukisikia utasikia Young Africans from Tanzania, unaona vizuri eh?
Yeah,
Utasikia Simba from Tanzania, umeelewa vizuri eh?
From Tanzania. Wewe kwenye ligi unamwombeaga nani?
Kwenye ligi namwombea nini?
Yaani nani unamwombeaga dua anapata matokeo kwenye ligi ya NBC Premier League?
Kwenye ligi ya wapi? Yaani timu zinazoshiriki ligi kuu wanaporejea kwenye ligi, nani namwombea? Mimi timu zote zifanye vizuri ili nipate content.
Sawa.
Yes. Tazame kikosi sasa cha Mwalimu Fadlu kuelekea kwenye mchezo ambacho nahisi kinaweza kabeba matumaini ya Watanzania wengi.
Taarifa njema kwa wanasimba, Elie Mpanzu Kibisa Wala usajili wake umekamilika na yupo tayari kuichezea Simba Sports Club.
Mpanzu Kibisa Lawala, yes. Yeah. Okay.
CAF anamtambua kama mchezaji wa Simba kwa maana siku hiyo atakuwepo kwenye mchezo dhidi ya CS Sfaxien.
Ndio.
Moja kwa moja kocha Fadlu lazima atapanga kikosi ambacho kitakuwa na balance kwenye kuzuia na kwenye kushambulia, kwa sababu target ya kwanza itakuwa ni kupata ushindi, lakini unapokosekana ushindi basi kulinda kupata sare na sio kupoteza, kwa sababu kama Simba atapoteza, kwa maana kuna mawili, atakuwa yeye amedondosha alama, lakini pia atakuwa amempa nguvu Sfaxien.
Yeah.
Kama Sfaxien atapata ushindi katika mchezo wa Simba, na yeye pia morali itapanda, pengine anaweza akapata tena ushindi kwenye mechi ambayo inafuata. Mwisho wa siku mnajikuta watu mna sita sita, mnaanza kutafutana huko mbele. Kwa hiyo kocha Fadlu mechi atakavyoicheza atahitaji apata ushindi ama amnyime ule kupata pointi tatu, kwa maana ukiangalia unaweza kuona ugumu ambapo hapo unapatikana. Sasa vipi ambavyo yeye anaweza akacheza mradi kuweza kupata kile ambacho yeye anakihitaji.
Yes. Yeah.
4-2-3-1 ndio mfumo ambao kocha Fadlu anautumia mara nyingi, lakini tumeona kuna wakati anatumia 4-1-4-1 na mfumo huu wa 4-1-4-1 aliutumia alivyocheza dhidi ya CS Constantine na tukaona akaanza kupata goli, lakini walivyorudi kipindi cha pili shape ikabadilika, tukaona wakaruhusu magoli ya haraka haraka, ikaisha wao kupoteza.
Yes. Yeah.
Kwenye 4-1-4-1 tulimuona Abdulrazak Hamza ni wapi ambapo alitumika. Kwenye mchezo huu golini as usual as normal, Musa Pinpin Kamara atakaa kwenye eneo la milingoti mitatu.
Kamara, yes.
Kwenye fullback namba 2 Show Me The Way, kwa maana Shomari Kapombe Baba Esther.
Yeah. Shomari Kapombe, Baba Esther.
Kwenye fullback namba 3 Zimbwe Junior Shabalala atakaa kwenye eneo la namba 3.
Yeah.
Kwenye 4 na 5 Spearman kwa maana Abdurazak Hamza pamoja na Shemalon Fondo ukuta wa Eriko watatengeneza eneo lao la ulinzi.
Yeah, 4 na 5. Yes. Fondo.
Juu yao kuna double pivot ambayo imekuwa ikifanya vizuri sana kwenye game kubwa, kwa maana anazungumzia wajina wangu Yusuf mwana wa Kagoma, aye atakaa pale kwenye eneo hilo la namba 6.
Okay. Yusuf Kagoma ya namba 6, alafu namba 8 pale Fabrice Luamba Ngoma namba 6.
Kwenye eneo la namba 8 Fabrice Luamba Ngoma namba 6, wanamzungumzia mchezaji ambaye ana uwezo wa kucheza kama namba 8 na uwezo wa kucheza kama namba 6. Kwa hiyo pale ambapo wanashambulia wanacheza kwenye shape ya namba 6 wawili, kwa maana Ngoma Pamoja na Kagoma wote wanakuwa wana act kama namba 6, lakini timu ambapo timu ikienda kushambulia, Fabrice Luamba Ngoma anaongeza idadi ya mashambulizi, alafu Yusuf Kagoma yeye anabaki kwenye eneo la ulinzi, ili kama lolote litatokea, kama Simba atapoteza mpira wakaanzia wao kushambuliwa, basi wataanza kukutana na Yusuf Kagoma kabla hajawafikia mabeki na kufika moja kwa moja kwa Musa Pinpin Camara.
Yes. Yeah. Yes.
Kwa hiyo hapo ndo utaona kwa nini mwalimu anamtumia Fabrice Luamba Ngoma na Siki na Debora Fernandes na kadhalika. Juu yao kutakuwa na viungo watatu, kiungo wa kulia, kiungo wa kushoto pamoja na kiungo mshambuliaji kwa maana namba 10. Kwenye eneo la ama base namba 10 tutamuona pale Jean Charles Ahoua, alafu winga ya kulia Kibu Dennis Prosper na winga ya kushoto atakaa Kibisawala kwa maana Elie Mpanzu.
Prosper, yes.
Kwenye eneo la namba 9 Christian Leonel Ateba.
Ateba Mbida.
Hiko ndicho kikosi ambacho kocha Fadlu ataingia nacho kuhakikisha anapata matokeo mazuri mbele ya CS Sfaxien ama Juventus Al Arab.
Ndio, bana, ni shime kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa maana Simba ikishinda Tanzania inashinda. Tupeperushie vyema bendera ya taifa hili la Tanzania. Hakika tunawaamini wanaume hao ambao Katalambula amewataja kwa lengo la kuleta furaha nyumbani kwenye ardhi ya Mama Samia, mama ambaye siku zote anapenda ndoto zake bwana afanye vyema mno. Mimi naitwa Cisco Katalambula Yusuf amezungumza mengi na mazuri. Nyuma ya kamera yuko Brown James Ngosha huyo kutokea Mwanza. Lakini wacha tu nikwambie kitu kimoja kwenye haya maisha bwana, huwezi kumfurahisha kila mtu. Kwa hiyo 2025 hakikisha wewe unasalia tu na Mwenyezi Mungu ili uweze kutimiza ndoto zako. Kwa heri.